Kuipokea Simba. Unajisikiaje baada ya kutoa ubingwa wa Muungano? Wanasema kwamba ni ubingwa wa Tanzania nzima.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi jana imeisha salama, tumepata matokeo. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanatubeza, wanasema timu yetu haiko sawa, lakini tumeenda kuwaonyesha bila figisu figisu timu yetu iko sawa sawa. Tumefunga mtu ambaye kamfunga huyo wanaomuona wao mkubwa katika nchi hii, ambaye anapewa ukubwa sio wake. Tumemfunga na tumechukua kombe la Muungano. Kombe lile tumechukua kama advantage ya kuja kumalizia mechi zetu za ligi zilizobaki, kwa sababu kuna watu walikuwa wanatubeza na wachezaji wetu walipoteza morali baada ya kupoteza mechi ya dabi, mechi mbili mfululizo. Kwa hiyo viongozi wakaona bora washiriki yale mashindano, na tunashukuru Mwenyezi Mungu, mechi ya kwanza tupata matokeo, ya pili tupata matokeo dhidi ya nani Azam, tumebeba kombe na tunawapokea ili kwa kuzidi kuwapa hamasa kwamba bado kuna mechi 9 na lolote linaweza likatokea kwenye ligi.
Pengine kuna watu wanasema ni kombe dogo, kwamba ni kombe dogo ndio maana wao hawajashiriki na hawana shida nalo.
Mimi niseme unapokuwa na klabu ya mpira mashindano yote yanayoandaliwa hayanaga udogo. Lakini we nani mwenyewe tu ndio unaweza kushiriki, kwa sababu makombe kama haya hata huko Ulaya yapo. Kwenye ligi kubwa Ulaya kuna makombe kama haya na watu wanacheza na mtu akibeba anapata heshima yake. Kwa hiyo kama wao wanasema dogo basi wabebe kubwa, lakini sijajua kubwa ni lipi. Sijajua mpaka leo ile kubwa wanasema wao ni lipi. Kwa sababu kubwa zaidi klabu bingwa Afrika. Je, hao wanaosema lile dogo ashabeba klabu bingwa? Kwa hiyo makombe yote kama timu ya mpira wameandaa kucheza mpira, inabidi makombe yote ubebe. Mimi niwaambie mpaka sasa hivi tuna ngao ya jamii na tuna kombe la Muungano. Na bado vita inaendelea kwa sababu hata ligi haijaisha bado. Tumeona jana tia maji tia maji mpaka mtu kapaka kadi nyekundu ndo anapata matokeo. Na bado tuna mechi kama 9, wana mechi kama 7 au 8. Kwa hiyo bado tuna mategemeo inshallah, tujakata tamaa, ligi bado inaendelea, tutapambana.
Pengine kiwango cha wachezaji jana inaonekana kama vile kimeimarika zaidi kuliko michezo ya hapo nyuma.
Wachezaji wetu bora, niseme mimi naongea kila siku, Simba haina wachezaji wabovu, lakini ligi ya Tanzania ina figisu nyingi sana. Kwa hiyo sisi tunazijua hizo figisu. Na ndio maana tunaona tu wanajua wenyewe, wanajua wanaofanya figisu na ndio wenyewe wanajua. Lakini kama ingekuwa inachezwa mpira kabisa kiuhalisia, na ukitaka ulijue hili basi angalia hata klabu bingwa. Sisi tunacheza klabu bingwa. Klabu bingwa tunapocheza na ligi ya ndani tofauti. Ligi ya Tanzania ina mambo ya ovyo. Sema ndio kwa sababu tumezaliwa Tanzania, acha tucheze ligi ya Tanzania. Lakini ligi ya Tanzania ndani yake na mambo ya ovyo. Angalia Simba ya klabu bingwa, angalia Simba ya mashindano mengine. Tuko tofauti kabisa. Kwa hiyo mimi niwaambie TFF wakae chini waliangalie hili. Lazima tuweke mifumo iliyokuwa imara ili mpira wetu uweze kwenda juu, sababu tuko nafasi ya 5 katika ligi bora Afrika. Kwa hiyo lazima tuwe strong, tusiwe watu wa magumashi magumashi. Ndio maana unaona klabu ya Simba kwenye ligi ya Tanzania bara tunakuwa kama tuko chini, kwa sababu kuna figisu za maajabu, waamuzi, kuna mambo ya ovyo mengi yanatokea hapa katikati.
Kwa mambo ya figisu yametokea baada ya nyie kutoka kwenye kubeba ubingwa. Miaka hii mitatu hii ndio figisu zimekuwepo, hazijakuwepo hapo nyuma.
Simba tunabeba ubingwa kwa shida miaka yote. Na ndio maana hata ukienda kwenye mashindano makubwa tunafanya vizuri. Hatubebi kimagumashi. Na ndio maana unakuta miaka yote tulioshiriki miaka 4 tumeingia hatua mzuri katika mashindano ya klabu bingwa Afrika si chini ya mara 4. Kuna watu toka miaka hiyo ndio kwa na mwaka huu wameingia. Kwa hiyo sisi timu yetu ni bora. Na figisu zao huaga tunazikinga, lakini sasa hivi zimezidi kuongezeka. Lakini niwaambie TFF waliangalie. Na nawaambia TFF kwa sababu TFF ndio baba wa mpira. Leo unapoizungumzia Simba, Simba ni klabu bingwa bora katika ukanda huu wa Afrika. Yaani haina upingamizi. Ukanda Afrika Mashariki na Kati, CECAFA, Simba ndo mkubwa. Unapozungumziwa kwa wewe nafasi ya 5 au ya 6 katika ubora wa viwango Afrika, na maana wewe ni mkubwa. Leo unashindanishwa na mtu ambaye yuko nafasi ya 12. Hamna kitu kama hiko. Sisi ndo wakubwa katika ukanda huu. Kwa hiyo si lazima tupewe heshima yetu. Na wakitaka mpira uchezeke, basi hamna mtu wa kumzuia Simba.
Pengine labda mbio za ubingwa bado tunaziweka kwa asilimia ngapi?
Bado mechi 9 Simba. Mechi 9 Simba. Na tunaona hata ambaye yeye yuko juu anasuasua. Mechi ya JKT katoka sare, mechi ya jana mpaka beki kapewa kadi nyekundu. Kwa hiyo bado si hatukati tamaa mpaka mwisho. Niwaambie wana Simba, kinachotakiwa tuunge mkono timu yetu, tuache maneno ya kashfu ya kuwakashifu wachezaji wetu na viongozi wetu. Kinachotakiwa sasa hivi tupambane, tuhakikishe tunapata nafasi bora katika ligi kuu ili kuwezekana tuwakilishe tena. Hata kama tusipokuwa mabingwa, tuko nafasi ya 5. Tuna pointi nyingi kuliko klabu yoyote, lazima tushiriki klabu bingwa.
Pengine kiwango cha Onana bado kinaleta shida kidogo kwa mashabiki.
Onana mchezaji mzuri, lakini ana mambo mengi. Apunguze mambo aliyokuwa nayo, atacheza mpira.
Lakini kama asipopunguza, basi viongozi na benchi la ufundi wataangalia kama atakuwa na nafasi watamwachia. Sisi hatuwezi kuamua aondoke kwa sababu sio mchezaji mbaya, lakini ana baadhi ya vitu inabidi avipunguze. Akivipunguza basi tutacheza mpira.
Unadhani hao wanaoyasema hapo siku za nyuma ulikuwa unayasema kabisa kwa kujiamini?
Nimeongea kwa mchezaji yoyote na namuongelea ambaye anafanya vibaya. Simba ni klabu ya matokeo. Kama usipopata matokeo na kama uwanjani ufanye vizuri, tutakwambia, na unapokubali kuambiwa na ndo unajirekebisha. Kwa hiyo nadhani Onana anaona, hata kama Kiswahili hajui, lakini kuna watu wanamtafsiria, ataelewa kile gani tunataka. Sisi tunachomwambia Onana, tunataka matokeo kwenye timu yetu. Hatutaki show game katika mpira. Mchezaji mzuri ndio maana alionekana na amekuja klabu kubwa, na aoneshe kwamba anachezea klabu kubwa, asionyeshe kama anacheza Rayon Sports ya Rwanda, aonyeshe kama anachezea klabu bora namba 5 Afrika.